Mnamwamini Mungu?
Niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu? Rudia tena. Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Kazi ya Mungu ni kuthibitisha, kumthibitisha mtu, kuthibitisha baraka za mtu. Na kazi ya mtu wa Mungu ni kusababisha baraka, ili wawe sababu ya hawa watu kubarikiwa wanapoachilia vitu vyao, lakini mpaka uamini. Hivi kweli nikipeleka hii 1000 nikampa Mungu, nitakutana naye wapi? Soma tena.
Mwaminini Mungu, niamini nami.
Kazi ya Mungu huwa ni kuthibitisha, na kazi ya mtu wa Mungu ni kusababisha mafanikio, ni kusababisha mafanikio. Kwa sababu Mungu anapotaka kufanya jambo, kuna mtu anamtuma kama Malendeke hapa Daniel. Matatizo huwa hamji kwa Mungu. Mnamwamini Mungu? Ndio. UNAMWAMINI Mungu? Ndio. Lakini kuna mtu lazima muamini, ndipo utaona Mungu akitenda kazi. Ndio Yohana sura 5 mstari wa 17 akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Nami ninatenda kazi. Ndio maana ukija usiku, uje mchana, ikiwa Baba anatenda kazi, unapokea majibu yako. Baba asipotenda kazi, mimi sitendi kazi. Baba asipoponya, mimi siponyi. Baba asipofungua, mimi sifungui. Soma tena. Akamwambia, Baba yangu,
Anatenda kazi hata sasa.
Baba yangu
Anatenda kazi hata sasa.
Asipotenda kazi Baba wa mbinguni, mimi sina kitu naweza kufanya. Aanze kutenda maajabu. Anachoangalia Mungu, je, unaamini? Kwa sababu ukiamini, anamwambia ukiamini ndugu yako atafufuka. Ukiamini sina maana kwamba usiombe. Tunaamini ndio maana tunaomba, lakini hata tusipoomba tunaamini, kwa sababu hatuombi masaa yote, ila tunaamini muda wote. Kama huyo ana imani, ndio waleta ana imani huyo. Sijajua kama huo mstari kuna watu wanaamini. Unaamini? Unamwamini Yesu anaweza kufanya nini? Natisha roho za huzuni. Wewe unaamini? Mimi sio kuomba, anaangalia unaamini kwamba nikitoa hii Mungu atafanya njia. Unaamini? Sio anaangalia ile sadaka, anaangalia kule kuamini. Yeye ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ana kila
Kwako uliyekuwa umefunikwa shida, jina la Yesu, kila tatizo liondoke, kila shida iondoke, kila Kutokee, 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 kutokee muujiza, kutokee muujiza kwenye maisha, kutokee muujiza kwenye kazi yako, kwenye dhahabu, muujiza wako utokee. Mbali, mbali, mbali sana, adui zako hawatakuweza tena. Liko shakate, liko tepashete. Ukiamini tatizo limefika mwisho, ukiamini hizo ndoto zinabadilika, ukiamini adui zako, Yesu yuko hapa kuthibitisha maisha yako, yuko hapa kuthibitisha maisha yako, kuthibitisha ushuhuda wako, kuthibitisha baraka zako. Touch juu yako, ipokee sasa hivi nguvu ya kubarikiwa.
Sikukwambia ukiamini? Sikukwambia ukiamini?
Narudia tena, ukiamini leo mwisho.
Wengine wanapona sasa hivi. Shuhuda nyingi zinaenda kutokea kwenye maisha ya watu. Sikukwambia ukiamini? Sikukwambia ukiamini? Nasema ukiamini. Yafungue. Hawa ndio maelekezo ninayokupa. Hata kama yako nyumbani, yafungue kwa imani, kwa sababu pengine ukuwepo.
Nguvu ya iingie hapa ikafanye unaloamini, ikafanye unachoamini.
Yamimine kidogo. Kidogo tu. Weka juu ya utosi wako mwenyewe katika jina la Yesu. Yeye awatiaye mafuta na kuwafanya imara ni Mungu.